Unajua kuna muda mwingine ndugu yangu, haya maisha yanakufanya ufanye vitu vingi sana vya ajabu, especially sisi vijana ambao tunachipukia kwenye hizi tasnia.
Mm. Okay. Mm.
Unamfanyia mtu kazi, unaona, alafu mtu haioni ile thamani yako unapoifanya ile kazi.
Mm.
Kwa mfano kama sisi wengine tumepewa roho fulani hivi ambayo ukinipa mimi kazi naichukua hii kazi ni ya kwangu.
Mm.
I don't want to disappoint you. Kwa hiyo ninachokifanya nitaifanya, hata jasho langu nitalikumutia pembeni kuhakikisha kazi yangu inakuwa clean and smart.
Yeah.
The end of the day nikisubmit kazi yangu kwako, you don't pay back the effort. Kwa hiyo unaona kama mimi muda wangu nimeupoteza tu kwako.
Mm.
Alafu baadaye nikichukua hatua za kujilipa, dogo hana discipline.
Mm.
Kwa hiyo umeona matatizo yanapoanzia hapo.
Mm.
Wewe umenitumia kwa lugha nzuri kabisa, umetumia muda wangu.
Mm.
Baadaye nahitaji ule muda wangu uwe replacement, lakini wewe unaona kama ule muda wako ulikuwa ni bullshit. Kwa hiyo huwezi kunifanya mimi chochote.
Mm.
Ndio kilichotokea kwangu.
Okay.
Katika harakati zangu za kuhangaika hangaika huku na huku, kabla hata sijaenda South, nilirudi tena pale Wasafi kutafuta kazi tena.
Oh. Mm.
Nikamkuta bosi wangu Bwana Tale, mbunge mheshimiwa.
Mm. Mm.
Mimi kweli mimi mtu wa Kiislamu bwana. Kazi akanipa, nikaenda Iringa, nikapiga, nikapewa mpaka kwembe blaza yangu.
Okay.
Piga kazi, nimemaliza modida, tulipane. Bosi katoka hapa kaingia huku, kaingia huku, katokea huku, kaingia huku, katokea huku.
Ilikuwa ni kazi ya kwamba ni kazi moja tu ama ni mkataba kwamba tumekuajiri?
Kushuti. No, ilikuwa ni kazi moja.
Mm.
Yaani hata Dizzim Online ndo inaanza ujue.
Oh.
Ya, ni kazi moja ambayo ilikuwa ni kwenda kushuti ni promo za show.
Okay.
Ilikuwa ni Wasafi Festival kama sikosea 2019 sijui kitambo.
Mm. Mm.
Kazi nimeenda nimefanya vizuri, nimeshuti mapromo yote kila kitu siku 7.
Mm.
Kazi zangu zilikuwa zinaenda kila siku. Mwisho wa siku kazi nimemaliza, narudi DAR inabidi nilipwe. Na ilikuwa hela nyingi, 1.5 sio hela nyingi.
Mm.
Kuna huku bosi alipi, kaingia huku katokea huku, kaingia huku katokea huku. Ndio hizo dhuluma ambazo watu wanasema kila siku.
Mm.
Sasa Mungu naye ukimuomba unajua anakupa maajabu yake tu.
Mm.
Mimi nimekaa zangu mule Dizzim, tena bosi akaniambia wewe usijali, mimi nakupa kazi sijui nini, kaka ofisini pale Dizzim piga kazi. Mimi nikaanza kutengeneza hata zile logo za Dizzim za mwanzo zote nimetengeneza mimi.
Mm. Okay.
Kama ulikuta madudu nageuka geuka pale nini krrr, yote nitengeneza mimi Dizzim.
Yeah.
Baadaye sasa nikienda ofisini pia natumia nauli yangu.
Mm.
Kula pia natumia chakula changu. Labda yeye siku aje ndo atoe hela, labda umwambie bwana Bigi leo hapa peupe, ndo mtu unapata hela.
Mm.
Kwa hiyo zile harakati zote zile mtu unahesabu unaumia moyoni.
Mm.
Baadaye tu from nowhere, ilikuwa usiku nakumbuka kama saa 9 hivi.
Yeah.
Nimekaa pale namuomba Mungu, mtu ninayeishi naye ghetto mwenyewe naye kama kashanichoka hivi. Unaona bwana.
Mm.
So unajua tena ukiwa katika hizi harakati zetu unaishi na mtu nyumbani, umeona?
Mm.
Ghetto nini? Mwanangu ambaye nilikuwa naishi naye alikuwa kama design kama kashanichoka hivi.
Mm. Hauna mchango wowote wala nini.
Hela una karibia mwaka unaenda sasa unaisha wewe upo tu ghetto, ndio una support sometime ukumbi unanunua chakula mnatoka nini.
Mm.
Sasa siku jamaa kanichoka bwana. Umeona mimi sijarudi ofisi pale nyumbani kwa sababu ya kodi. Kodi sina.
Mm.
Yeye mwenyewe ananiambia bwana hapa tunafanyaje hapa? Na mimi napambana kule, bosi naye hela hatoi. Umeona? Nimekaa zangu siku ofisini usiku. Nimemuomba sana Mungu hiyo siku.
Mm.
Mungu akaniambia, "Hem, toka nenda nje." Nikatoka kwanza. Maana mule ndani ya ofisi zote zile milango iko wazi tu, unakaa popote.
Mm.
Kwa labda usiku mwingi ushamaliza kufanya kazi, umechoka sana, buzubuzu unazunguka zunguka tu mule. Siku hiyo bwana Mungu si Asumani, nimekaa zangu ofisini kwake mule.
Mm.
Nikaa nazunguka na ashumu sana, nikasema, kwa mfano hii ndio ofisi yangu yani.
Mm.
Unajua sasa sometimes unakuwa na madream tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna huku pembeni pale pana kifunguo cha Prado.
Mm-mm.
Mimi nikachukua ile funguo ya Prado nikaiangalia, nikatoka zangu nje, gari ile pale, nikaa nimekaa ndani ya ile Prado. Na dream. Nimekaa kwenye ile gari kabisa.
Eh, bwana.
Nikasema hii kwa mfano ndo gari yangu inakuaje? Yaani ndo nimekaa kwenye ile gari mbele pale, fresh kama dereva, ni kama gari langu.
Umefungua ukaingia mpaka ndani. I see, I see.
Basi katika kuangalia kufungua hapa kwenye ile siti ya katikati.
Mm.
Yeah. Blaza we.
Noti kibao.
Alala. Hey. Nikafunga kwanza, nikashuka, nikafunga na lock, nikarudisha funguo mpaka ndani.
Eh.
Sikufanya chochote hapo.
Eh.
Nikakaa sasa pale nawaza. Mungu ndo mtihani ulionipa huu. Oya, una njaa, unajua una njaa?
Yeah.
Hujakula hiyo siku ya pili ujue. Asubuhi ulikunywa maji tu na mkate.
I see.
Nimewaza nikasema nafanyaje hapa? Ngoja nirudi tena kwenye gari, nikarudi tena kwenye gari.
Mm.
Hebu imagine mimi mwizi eti nimeenda. Katika zile hela zote zile siku karibia milioni ngapi zimebunda mibunda kama 8 hivi nimeikuta mule.
Mm.
Nikahesabu 1, 2, 3. Yaani naisha tu, kazikamata zote nikarudisha tena mule ndani.
Mm.
Nilichofanya mimi kwa sababu ghetto nadaiwa, nilichukua bunda moja nikatoa 500,000.
Mm.
Sasa mimi namdai milioni 1.
Mm.
Kwa hiyo milioni 1 akinikamata ananilipa milioni 1 yangu, 500,000 nishajilipa.
Mm. Eh.
Sasa bahati mbaya mimi nikarudi tena mpaka ghetto.
Eh.
Mdogo nilipopiga tukio langu nimechukua 500,000 yake pa, nikarudisha zile nyingine nikafunika, nikarudisha funguo ndani nyumbani.
Hela za Tale hizo.
Sijui hela za nani, mimi nilichukua tu.
Ya gari ni ya Tale.
Sijui gari ya nani.
Ah.
Yeah, yani pale ndani gari ilikuwepo sijui ya Boss Salamu ile, sijui ya Tale, mimi hata sikumbuki.
Mm.
Mimi nikaacha zile hela nyingine zote pale nikachukua 500,000 tu.
Mm.
500,000 nimefika ghetto nikampa rafiki yangu mimi 300,000. Nikamwambia oya, mgodi umetema, wewe hapa lipa kodi. Lakini mwanangu nilimwambia ukweli.
Mm.
Sasa ninaishi naye ghetto. Nikamwambia bwana, kutokana na situation ilivyokuwa hivi na hivi, mimi hizi hela nimezikuta tu pale. Wewe chukua 300 hii, lipa kodi hiyo 150, 150 nini?
Mm.
Tutafanya mambo mengine ya maana, chakula nini, maji tulipe fresh fresh.
Mm.
Hii 200,000, ngoja mimi niende nikampe bi mkubwa hata 50,000 kwanza ni bless.
Mm.
Mimi najua hela nyingi zile.
Isije kaleta noma.
Hela zile nyingi hawezi kujua kama nimechukua mimi.
Eh.
Ndugu yangu ilivyofika saa 4 tu asubuhi, naona jisimu krrr, naita kutoka wapi?
Mm.
Nigeria.
Bwana.
Na mimi naangalia najua hii salamu. Pokea tu. Halo. Kaona wewe. Nikakata nikanyuti. Kumbe mwanangu yule kamwambia bwana.
Mchizi wako unayekaa naye
Nakwambiaje? Yeye ndo katuma message.
alikuwa na namba ya salamu.
Anayo namba ya Tale.
Oh.
Na Tale yenyewe anayo kwa sababu yule mshikaji kasanii na mimi director.
Ah, okay.
Kwa hiyo yule alikuwa anakaa dream, yani anaishi na dream zangu kwamba siku yoyote sisi tutashuti video na yeye mwenyewe atatoboa.
Mm. Mm.
Sasa lakini yeye ana dream za kuingia Wasafi. Kwa hiyo namba za Tale unajua
Oh, kwa akajua hapa nikijifanya loyo hapa ndo tobu hapa hapa.
akajifanya kani snitch mwanangu.
Yeah.
Kani snitch mimi omboi wake.
Eh bwana.
Kaona baridi. Mjomba akamwambia kila kitu kwa sababu mimi nilichofanya zile nilizochukua si nyingi.
Mm.
Nimechukua ile nilitoa mimi nimeweka chini, alafu zingine zote nimeziweka juu.
Mm.
Kwa hiyo mniambie huo muda kaupata saa ngapi wa kuhesabu hela zote zile. Mimi nilimpigia mwanangu nikamwambia oya, ushauza timu, sema baridi.
Mm.
Mimi dua nikamsha zangu. Kaenda Tanga. Kaenda kutulia. Ila brother nikikwambia uchawi upo upo, unaamini au amini? Hebu sema kwanza ndio.
Asijui ndugu yangu, sijui.
Hujui eh? Sasa siku ya kanyage mjomba, mimi nilijikuta nimepanda basi nimerudi DAR.
Acha masiara.
Akamwambia uchawi upo.
Bila kutaka.
Yaani bila kupenda. Nimekaa kule siku 3.
Kwa nini? Yaani ulikuta kuna kitu kinakusukuma panda basi rudi DAR.
Yaani automatically tu. Imagine nimefika Chalinze tu kuna mtu anipigia simu kutoka South. Halo, nimepata namba yako sijui wapi wapi.
Mm.
Nataka nipige picha.
Kumbe mtego mzee.
Pale Hayati na unapigiwa simu, unaambia mtu sasa wewe nitakuchaji tu 300,000.
Mm.
Poa poa. Kumbe ndo huyo huyo wenyewe tu amejigeuza. Tena kumbuka, sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka mkewe marehemu, mkewe bosi alikuwepo.
Mm. Okay.
Yeah, alikuwepo.
Mke wa Tale.
Alikuwepo tena ndo kanawaambia wale washikaji, msimpige sijui nini, kwa sababu yule jamaa yeye alichoripoti na mimi nilichomwambia bwana pale pale, bwana bosi, mimi nilijilipa.
Mm. Mm.
Wewe kutokana na kunipa ile hela, mimi sasa mimi na matatizo mengi na nilikuwa nakwambia daily nikija ofisini kwako na kulilia wewe.
Mm.
Nilichomuomba Mungu ndo kanionyesha kile.
Mm.
How did I know kama mule umeweka kitu fulani? Ah, wewe twende utajieleza huko huko.
Mm.
Kuna polisi wa michongo, unajua Bongo wa polisi wa michongo wengi.
Mm.
Basi tena namshukuru sana shemeji atakao nipeleke pale kile kituo cha pale kinaitwaje pale hapa Ubungo kwa mbele, sio kinaitwaje kile kituo karibia na Manzese mitaa ile, kuna kituo kimoja kibaya.
Mm.
Shemeji akasema, msimpeleke kule bwana, pale pachafu sana.
Mm.
Pelekeni Maturubai. Mabatini sijui. Ndio ya marehemu ya maskini Mungu amlaze mahali pema peponi, amina.
Mke wa Tale wanakutetea. Mm.
Nikapelekwa pale Mabatini. Ndio pale nikakaa. Kutokana mimi niliwaambia hata wale mapolisi nilisema ukweli.
Mm.
Maana walikuwa wanalazimisha mimi niseme yani nimeiba hela nyingi.
Mm.
Nikamwambia hamna. Mungu mwenyewe ndo shahidi. Mimi nilikuwa natumia Note 5, nauliza hivi hii Note 5 shilingi ngapi?
Mm.
Hii hapa kama 700,000 hivi. Ngama unaweza kaamini mimi naweza ngaiba 500,000.
Mm.
Yaani mpaka mwe lock up kwenyewe kupo na masela mwa mimi Wasafi. Wasafi njoo huku safie choo. Nilimkanda mtu mmoja mule chapa makofi ile ile. Akanichoma na peni hapa, lakini mpaka wenyewe wakawa na discipline. Kwa yani kesi yangu mimi iliishia hivyo tu yani.
Okay.
Sababu bosi alikuwa anaitwa pale kituoni Haji.
Mm.
Mimi naomba nitoe maelezo, nikamwambia mimi alioniweka ndani ndio nataka kuja kutoa maelezo.
Mm.
Na mkuu wa kituo kaja naye anauliza huyu anakosa gani? Kosa yangu mimi haieleweki, yani la kimchongo mchongo tu.
Mm.
Na mimi nikimpigia mzee wangu simu kunisaidia dakika moja, lakini sikutaka kumsumbua kutokana na ile kesi yangu, na mimi sikufanya vile kwa mapenzi. Shida na njaa za bongo mpaka leo zipo.
Mm.
Ndo mtu kukufanyia kitendo chochote anaweza kutokana vile unavyomtreat. Umeelewa?
Bwana.
Kwa hiyo yani katika situation yangu hiyo yote hiyo mpaka pale nilipofikia, Mungu mwenyewe ndo huwaga namuogopa kwenye hii dunia.
Sharuka viunzi vingi sana.
Sio binadamu mwenzangu yani.
Sio mchezo.
Yaani sinema ni nyingi bro.
So ulikaa kwa kipindi gani kituoni?
Siku ya kwanza kesho yake, sababu mule unaruhusiwa kukaa siku mbili, siku tatu, inategemea na watu ambao watakuunderstandia wewe.
Mm. Mm.
Kwa mimi kutokana na kesi yangu ilikuwa ni mimi kesi yangu ni ya madai na mdai, japokuwa mimi sijaenda kumshtaki.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunauona kibingwa. Lakini mimi nilivyojilipa ndo kesi yangu pale ilipo nikana mule kanipeleka yani alinipeleka mule kutokana na jina lake.
Okay.
Umeona? Sio kama eti kwamba nina makesi nini, a.
Mm.
Na mimi nilimwambia pale kituoni askari, mimi natumia hii hapa simu, wewe umesema 700,000. Na ilinitoa mimi simu yangu, ilibidi niache simu pale mimi ndo nitoke.
Mm.
Sikutolewa na zamana, sio ya barua ya mtendaji wala maelezo wala nini. Sio jua polisi kuingia bure kutoka na hela.
Yeah, utaki hivi hivi sasa. Mm.
Kwa hiyo anauliza sasa una kitu gani cha thamani hapo yule askari wa kike? Ngamba mimi nina simu yangu hiyo hapo.
Mm.
Kodi yangu yule mwenzenu kunilipa hataki. Kwa hiyo hela sina. Sasa ndo uibe. Nikamwambia sasa kama wewe hapo mwenyewe hujalipwa mishahara miaka 10 5, wewe unafanya nini na unadaiwa?
Mm.
Hapo kweli mwenzangu hata mimi nitaiba. Nikamwambia basi ngoma draw. Ah, nyie mnasumbua sana Wasafi.
Eh?
Kaongea ongea pale.
Okay.
Kampa simu, mimi nikaondoka zangu. Kwa hiyo nikaa tu siku moja yani, sikuspend muda mrefu.
Unahisi imekutengenezea chuki hiyo sedha kwa watu ambao pengine mshakutana, mshaingia katika hiyo mikwaruzano na nini? Mm.
Mimi haijanitengenezea chuki kutokana mimi binadamu.
Yeah.
Wale pia wanateleza na mimi pia nateleza. Ndio maana nakumbuka mwaka pia ulivyogeuka.
Mm.
Mimi watu wangu wote ambao mimi ninao nishaombaga msamaha, sio Harmonize, sio nani, sio nani.
Mshakutana tena?
Hatujakutana ila niliwapaga message tu kwa na muda wote nikisema hapa niwatafute nikutane nao naweza.
Okay. Mm. Zilijibiwa hizo message?
Hazijajibiwa. Sasa zile reaction za kule, wengine wanakublue tick tu wanakusoma afu wanakuacha.
Mm.
Kwa zile reaction za kule ndo zinanipa mimi sometime wakati mgumu, lakini sometime wakati mzuri, kwa sababu mimi nalala na ndoto zangu hiyo.
Mm.
Mimi naweza nikalala hivi nikaota tu labda unaambiwa mwambie Chris samani.
Mm.
Na labda mimi nilishakukosea. Wewe Chris nakwambia mimi samani asubuhi tu na namba yako nakwambia bwana Chris, sorry bwana.
Mm.
Alafu mwenyewe ukinijibu post, unijibu shauri yako, lakini mimi nishakwambia samani.
Okay.
Yeah, so I don't know, maybe ni physical way wanaweza tukaongea na tukaelewana, lakini si under fear wala sina fear wala si muogopi mtu kwamba eti nakuogopa utanifanya nini.
Mm.
No. Nitakurespect kama kuna sehemu kweli niliteleza nitakwambia samahani.
Yeah.
That's it.
Okay.
Yeah.
So ulikuwa unazungumza kuhusiana na issue ya Hanscana hapa, akatokea mengi mengi sana. Kwamba ni kama jamaa hivyo kakuvimbia yani.
Yeah, kanivimbia yani.
Mmekutana mara ngapi Hanscana katika kazi?
Kwa sababu mimi kwa kipindi kirefu nipo South Africa.
Mm.
Kule mara ya kwanza alivyokuja tulikutana, tukafanya kazi kimagumashi ile.
Mm.
Umeona? Mara ya pili tena akanihitaji, lakini mimi nikamtajia dau.
Okay.
Dau kubwa tu. Ndio hilo kuna sasa hivi tu kuna stories zinaendelea, ukipandisha thamani yako unaongeza maadui.
Mm.
Kwa hiyo ile nilivyomtajia bei nikasikia tu za chini chini, dogo kashaanza kujifanya amekuwa mkubwa siku hizi. Kwa hiyo nikaonekana nina dharau.
Mm.
Kwa hiyo ya pili sikukutana naye, lakini ya kwanza tulispend many time. Umeona, nafikiri ni safari moja tu.
Mm. Okay.
Lakini ya pili mtajia dau hakuweza kushow up.
Kwa unahisi kavimba kwa sababu labda ulipandisha thamani yako ama ni nini? Kakunja toka kipindi hicho.
Mimi naonaga kama kukusahau wewe ni ngumu sana.
Mm.
Hata kama tumeishi miaka mingapi, lakini mimi kukusahau wewe ni ngumu.
Yeah.
Na kama mimi ni wewe utanichukia mimi kwa sababu nilikutajia bei fulani, Hata kesho nikija mbele yako kuna action fulani utanionyesha, lakini baadaye utaniambia ah, 4K, unajua wewe ulizingua, ulinichaji mimi hela fulani, afu mwenyewe hela sina.
Mm. Yeah. Ulizingua. Mm.
Unajua zile sisi wenyewe madirector tuna kodi zetu tunavyoongea mtaani.
Mm.
Lakini sasa wewe umeniona baada ya labda miaka miwili au mitatu hatujaonana.
Yeah.
Kwa hiyo ile reaction lazima iwe tofauti. Na hata leo hii tumekutana mimi na wewe, nikija baada ya mwaka mwingine reaction itakuwa tofauti.
Mm.
Utakuwa excited kutaka kujua labda movement pale tulipoishia mpaka unajua zile.
Kabisa. Mm. Yeah.
Kwa sasa yeye, kwa brother yeye namuita brother kwa sababu yes ni mkongo kwenye game lakini mdogo tu kimiaka kama sikosei.
Mm.
Umeona? Alitakiwa awe so proud. Cha kwanza kwa sababu mimi nipo SA nilimwambia bro na dream za kuwa kama wewe.
Mm.
Na ndio maana nikaa pembeni yake na angalia kufanya setting camera kwa sababu na believe yeye mwenyewe pia kafundishwa.
Mm.
Unaona? Na watu ambao wamewafundisha yeye mwenyewe pia amewadisappoint ujue.
Mm.
Na wamemind lakini wengine wanaongea naye vizuri. Umeona? Kisa sasa mwisho wa siku vitu vidogo vidogo visiku interrupt wewe kutengeneza vitu vyako vya msingi kwenye maisha.
Mm.
Umeelewa? Kwa mfano labda yeye alisema au aliona mimi kumpandishia bei inaweza katengeneza chuki au kuonesha kwamba dogo anavimba, dogo anajisikia. Haikutakiwa tena umeniona. Ile ndio tukio ufurahi kwanza.
Mm.
Kwa sababu da mdogo wangu mimi nilikuja kule kumbe hadi mimi ulinichaji kiasi kile.
Mm.
Ah, kule umekuwa. Alafu baadaye nifundishe kazi ninavyokuwa. Sasa siku nyingine kwa sema brother yako tukija unatakiwa tuongee kwa sababu mimi najua ukija pale unalipwa dola 5,000, 6,000, unalipiwa tiketi, unakaa apartment. Mimi pale naishi, nalipa kodi, nanunua chakula mimi mtaani cha kununua kile mchele, unga nini, naeka ndani nile.
Yeah. Mm.
Wewe ukija unaenda kula machakula kusnap kwenye Instagram. Mimi sifanyi hivyo.
Mm.
Umenisoma? Kwa tayari kuna vitu viwili tayari vishakuwa tofauti, thamani hapa inakuwa tayari tofauti.
Mhm.
Ndio kama yeye akiwa hapa locally anawachaji watu international labda extra, locally cheap.
Mm.
Kwa hata mimi ninavyochaji bei zangu kule international always is expensive, locally always ni cheap.
Mm.
Kwa sababu mimi video kule ya kawaida msanii underground na kushoot rand 5,000
Ambayo kibongobongo ni kama shilingi ngapi?
inafika, naona mpaka nichezeshe kwenye masuala ya Google kidogo kwa sababu ya sasa hivi zinapanda na kushuka, lakini nafika kwenye 600,000 700,000 hivi.
Mm. Okay. Okay.
Umeona? Sasa ni hela ndogo sana, lakini kule kuipata ni ngumu. Hata ile rand 1,000 ile unaiona ile kuchanja kabisa buku ni ngumu, huwezi kupata kirahisi rahisi.
Mm. Mm.
Kwa hata mimi ukiona nimepandisha thamani yangu, it means tayari nishaelewa strategic na situation ya maisha yanavyokwenda.
Yeah.
Siwezi tu kuja kila siku kwa sababu ni Chris basi mimi nitakuja tu bro bro, no.
Mm.
Alafu unaniambia basi poa shika 10,000. Ah ah. Pale na jirani mimi na rani maisha yangu na rani maisha ya watu nyuma yake.
Sure, sure.
Kwa hiyo hicho kitu nafikiri pia watu wengi wanashindwa kuelewa kwenye thamani ya mtu kuchange. Leo hii tunavyozungumza mimi na wewe ni tofauti na mtu mwingine akiwa anavyozungumza nje na mtu mwingine.
Mm. Kabisa.
Kwa mfano kama hii SNS, nahisi kama ni mkombozi ya vijana wote ambao wanakuja kwenye industry.
Mhm.
Umeelewa?
Sure.
Kutokana na nini? Mimi mwenyewe binafsi sijamfollow mtu wowote wa nje zaidi ya Brother Fred.
Mm.
Unajua kwa nini nimemfollow Fred? Kwa sababu anani-inspire kwenye vitu vingi sana, kwenye entertainment, gossiping.
Yeah.
Unajua kuna ile jinsi anavyoongea na watu, unaona?
Mm.
Sasa mwisho wa siku you need to learn from someone so that utaelewa njia gani umpite vizuri.
Yeah. Mm.
Lakini una learn kwa mtu ambaye tayari yupo mbali na haoneshi moyo wa kumsaidia mtu fulani.
Mm.
Nikujue nisikujue. Sasa kwa Brother Fred haiko hivyo, iko tofauti. Na nafikiri kama Watanzania wote tukiwa tuna moyo kama huo itatusaidia, kwa sababu leo hii Davido anamsaidia yule Zlatan, sijui nani yule mshikaji yule.
Yeah. Mm. Zlatan.
Zlatan. Ni mtu mdogo sana labda kule kwao ametokea mtaani, lakini angalia Davido, hata kama ndio kwao wanazo, ujui ukimsaidia pale Mungu anafungua riziki kiasi gani kwa upande wako utakayemsaidia mbele yako.
Mm. Sure.
Kuna hilo wabongo sisi tunajisahau.
Mhm.
Leo hii wewe ukiwa na milioni 100 kwenye akaunti yako, kumpa mtu hata milioni 10 tu, bwana anakusupport, kafanye biashara kuongezea hela. Mimi nilifanya biashara hii na hii nikatoboa. Wewe nenda mkoa fulani kaanzishe biashara hii utatoboa.
Mm. Mm.
Mtu huyo unajua kwambii. Wewe tafuta washikaji zako wote, muulize mtu wote ambaye ana kitu ambacho kakifanya kimempa maisha, mwambie bro, mimi nataka niende mkoa fulani Manyara nikaanzishe biashara kama yako.
Mm.
Unanisaidiaje? Nipige baadaye. Hiyo baadaye ukipiga apokee.
Okay.
Of course ni kweli, ni kweli. Watu tukutane kwenye bata tu, masuala ya kusaidiana kimaisha, na uwe vizuri.
Na kwenye bata kwenyewe niite yule dem pale. Kwa hiyo ndo hao machawa sasa.
Yeah.
Lakini mentality ikiwa on, show me how you make.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi wabongo tuna hiyo, hatutaki kusaidiana. Ndio maana Mwenyezi Mungu, mimi I'm so proud kuona nyinyi mmefikisha subscribers 1M.
Yeah.
Kwa hiyo anytime naweza nikaona button, gold button hapa studio, kwa hiyo nitafurahi pia. Na ndio hizo moves ambazo watu tunaambiana bro. Mimi nawakomalia watu maskani, oh wewe subscribe SNS hapo. Wakati mimi na channel yangu, lakini kwa nini nasema subscribe SNS?
Yeah.
Au mimi mwenyewe naweza nikakaa chini na nikaongea maisha yangu, nikapata subscribers.
Yeah, sure.
Lakini kwa nini naongea na wewe? Kwa sababu nahitaji na wewe ulichokupo nacho nikijue.
Kweli.
How you present, unaongeaje na watu wengine? Unajua zile? Najua bro labda unifahamu vizuri, lakini vitu ambavyo mimi tunazungumza ni kama vile tunafahamiana miaka mingi.
Kabisa, kabisa.
Sasa this is how people they need to talk with somebody.
Kabisa.
Lakini watu bado hatujajua hilo.
Sure.
Kwa hiyo umeona kwa kibongo bongo bado tunahitaji upana zaidi kuleni.
Uelewa nafikiri. Yeah.
Yeah, so far nafikiri
Okay. So bwana anaitwa OMMY4K. Kwa mtu ambaye pengine anataka kusupport kupitia YouTube, jina lako unatumia nani YouTube?
YouTube narani kama Big Light Worldwide.
Channel yako. Okay.
Yeah, na mimi binafsi natumia OMMY4K all over.
Okay.
Yani
Platform zote za social media.
kama umenimiss popote wewe Google tutanipata.
Okay, nadhani Instagram ni easy. Ukiandika OMMY4K utapata pale. Nadhani information zingine zote kuanzia IG unaweza ukazipata pia ukaendelea huko, au sio?
Yeah.
So YouTube ni content zako zote unaziweka.
Yeah, naweka content zangu, naweka music video zangu.
Okay, ambazo umezishoot mwenyewe.
Yeah. Yeah, naweka interview zangu, naweka show zangu ambazo nimeproduce mwenyewe na kuedit.
Okay. Okay.
Yeah, na bado nitakuja na show nyingine nyingi tu. Na watu ambao, kwa sababu mimi plan yangu nataka kutembea nchi 197.
Oh, na mpaka sasa hivi umetembea nchi ngapi?
Moja tu, lakini najua nitafika.
South Africa. Okay.
Yaani bado nina hiyo kwa sababu hizo nchi nyingine uende tu kama Morogoro blaza.
Kweli.
Lazima ujipange, so unajua, sio kama utaamka asubuhi ukachukue basi pale Mbezi uende.
Kweli.
Kule mtu akujue una potential gani, kwa sababu kule watu wengi hawapendi mizigo.
Yeah.
Japokuwa wanasema kula rahisi, bro, usidanganywe ndugu yangu. Hamna kula rahisi.
Sio dumping place kwamba yoyote tu anaweza akaenda.
Nakwambiaje? Unaona mtu mimi naweza kutumia wewe landi 200, ni hela ndogo sana kule. Hapa hela nyingi. Upatikanaji wake sasa. He.
Sio mchezo.
Sisemi mimi baba. Yaani mimi sitaki kuzungumza mambo mengi, vijana wakasema unatutisha.
Okay.
Lakini kama if you need to make it, move. Usisubirie like mtu akushauri. Eti unataka kwenda Mbagala. Bro, hivi mimi Mbagala nitafika kweli? Sasa Mbagala ukifikiria hivyo ufiki kwa sababu gani? Utakumbuka kuna foleni, utakumbuka daladala tabu, utakumbuka, lakini bro mimi nenda Mbagala. Basi poa mwanangu, baadaye haina noma, umechukua begi lako, umeondoka.
Sure.
Kwa hivyo ndio tunatakiwa tufanye. Yeyote ambaye unahitaji kumove, amka, toka. Na nimeona Watanzania bwana samani wanapenda kulala mpaka saa 8.
Yeah.
Vijana wengi wa kibongo wanapenda kulala mpaka saa 8.
Yeah.
Wanakwambia tunaipiga katikati ile. Yaani kuanzia asubuhi sikalala na njaa. Ikifika katikati anakula yule mmoja, anasubiria tena mpaka jioni. Kwa anakuwa hapa asubuhi ajala. Sasa ile kulala mpaka saa 8 pia ile tatizo.
Sure.
Vijana wanatakiwa uamke asubuhi saa 11. Jipige maji kwenye ubongo. Kaa nje hata kama una mchongo, wewe kaa tu. Anaweza akakimbizwa hata mtu au mama akakasirika anagawa hela mtaani, wewe umelala mpaka saa 8.
Utapishana na gari la mshahara. Bwana, naitwa OMMY4K, mimi naitwa Chris Favors. Asante sana kwa kutazama and see you guys next time.